Habari za wakati huu mwanafamilia, kutokea popote pale ulipo ndani ya mikoa yote ya hapa Tanzania, na unatufuatilia kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, na kusalimu na nakaribisha katika stori za town kutokea hapa KM Online, ikiwa leo ni namba zilizobarikiwa 252021, nikiwa na maana tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2025. Sasa wote tunafahamu ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, moja kati ya kitu ambacho utakutana nacho ni kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao unafanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa nchini, na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa attention ama vimechukua attention za watu wengi ni mara baada ya uchaguzi huo kufanyika and then kutangazwa kwa mshindi katika nafasi ya mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho. Na kwa taarifa ambazo zimetoka kwa watu ambao walisimamia uchaguzi huo ni kwamba Tundu Antipas Lissu rasmi sasa anakwenda kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema, lakini pia John Heche anakwenda kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni ni vingi sana, na tumeona Mbowe the way ambavyo amekubali kwamba Lissu kuwa mshindi, watu wengi wame appreciate na kila mtu ameendelea kutoa maoni yake. Sasa katika upande wa burudani, moja kati ya watangazaji na influencer wakubwa nchini anayefahamika kwa jina la Mwijaku ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimefanyika siku ya leo katika mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwijaku kupitia IG Instagram yake ameandika kwamba na washauri Chadema kwa sasa wakijenge chama na mwenyekiti wake mpya, hivyo sitegemei kusimamisha mgombea katika kiti cha urais na badala yake wajenge chama wapate majimbo ya ubunge kwanza. So unaona the way ambavyo watu wengi kwenye comment section mara baada ya Mwijaku kuandika posti hiyo then akaweka poll, yani kama watu wapige kura kwamba wajenge chama no wasimamishe mgombea, na asilimia za watu wengi hapa zinaonyesha watu wengi wakijaribu kuondoka na hii namba mbili kwamba wanachotakiwa sasa hivi wasimamishe mgombea na sio kujenga chama, na kila mtu ameweza kutoa maoni yake kupitia posti ya Mwijaku. Lakini tumeona waandishi wa habari, watu wengi maarufu, Sugu pia ameweza kumpongeza bwana Freeman Mbowe kwa kiki ambacho kimetokea siku ya leo. Tutaendelea kukupa update ya kile ambacho kinaendelea kutokea katika uchaguzi mkuu wa Chadema ambao umehitimishwa siku ya leo, na taarifa zilizopo ni kwamba majira ya saa 9 linaenda kutangazwa safu nzima sasa ya uongozi ikiwa na maana ya katibu na viongozi wengine. Bye bye.